من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama badu, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kucomment, kulike, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tunazungumzia mambo ya Mashariki ya Kati. Tunazungumzia mambo ya Mashariki ya Kati, mabalaa yaliyowakuta wenzetu wa Palestina, wa Yemeni na watu wengine na watu Waislamu wengine na watu wengine yanayowakuta sasa hivi. Na tunatoa hii kama indhari, nasaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, anasema tafsiri yake, kuna watu watafanya mambo watayaona madogo, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa mno. Mwanadamu anaweza akachukua hatua akafanya mambo ndani ya fikira yake yeye anaona ni madogo tu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu adhimu, ni mambo makubwa, tena ni mambo ya hatari, tena ni mambo ambayo yenye kumkera Allah kupita kiasi, lakini yeye mwenyewe wakati anayafanya atayaona akayaona madogo. Tutatoa mfano. Kuna mwanamke mmoja alimchukua paka, akamchukua paka kwa sababu paka alifanya maudhi juu yake, akaamua kwamba yeye sasa amwadhibu. Adhabu aliyompa paka, alimweka ndani ya chumba yule paka mpaka akamaliza kufa kwa ajili ya njaa. Kwa ajili ya njaa. Yeye mwenyewe aliyokuwa wakati anafanya matokeo haya aliona kama yeye anafanya jambo dogo, lakini hasira za Mwenyezi Mungu juu ya jambo lile lilikuwa kubwa mno, lilikuwa kubwa sana, na mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamua kwamba huyu namtia motoni, akaandikiwa kutiwa motoni. Alipofanya yeye mwenyewe huyu mwanamke jambo hili, aliona kama anafanya jambo dogo tu, lakini kumbe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa sana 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 na lila hatari, na akaamuliwa kwamba sasa aingizwe motoni. Na vile vile kuna mwanamke mwingine tena, mwanamke huyu sifa zake mbaya, mwanamke na hayo yote yameelezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwamba tumekuta barabarani. Bwana Mtume anatoa habari, anasema ambayo inalingana na hiki kichwa. Watu watafanya mambo madogo, lakini kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu makubwa. Ama unaweza kufanya udogo wa uzuri, lakini mwenye wewe ukaona umefanya jambo dogo. Kwa mfano, unaweza kupita barabarani ukaona ndani ya barabara pana taka la ndizi, ukafikiria tu wewe mwenyewe kwamba ili taka bana anaweza kulikanyaga mtu akavunjika mguu, ukachukua wewe ukatupa pembeni kuondosha hasara. Wewe tendo hili unaweza kuona umefanya jambo dogo sana, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumbe umefanya jambo kubwa, kwa sababu limemfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pengine utakwenda kukuta mavuno makubwa vile vile. Mwanamke mwingine tena, huyu mwanamke alikuwa na sifa mbaya. Huyu mwanamke alikuwa sifa yake kubwa kabisa ni uasharati. Alikuwa ni mwanamke aliyetopea katika mambo ya uasharati. Sasa siku hiyo moja alipita mahali akamwona mbwa. Huyu mbwa anataka maji, pana kisima, lakini yule mbwa hawezi kufika. Kiu imemshika sana, Huyu mwanamke ambaye ni mwasharati akaona huyu mbwa kwa kusema kweli ana kiu huyu. Akavua kiatu chake. Alipovua kiatu chake akaenda akakijaza maji. Alipokwenda kukijaza maji akamletea yule mbwa. Mbwa akanywa yale maji, akanywa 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 mpaka akamaliza kwenye kiatu. Halafu yeye tena yule yule mwanamke akaona huyu hajamaliza kiu, akaenda akachota tena akanywa mpaka yule mbwa akakata kiu yake. Baada ya kukata kiu yake, huyu mwanamke akaondoka. Yeye alipokuwa anafanya tendo hili, huyu mwanamke aliona kwamba anafanya tendo dogo sana, lakini kumbe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kafanya jambo kubwa. Allah akamsamehe huyu mwanamke dhambi zake zote za uasharati na mengine alio, akamsamehe na akamwandikia kumtia peponi. Kwa hivyo watu wanapofanya mambo waangalie sana, usilidharau hata dogo, na lile kubwa unapolifanya pia usilione kwamba labda hili la kitoto ni hatari, ni hatari. Leo tunachokiona hawa watu tuliowazungumza wote walishabihiana, walifanya mambo. Huyu kamkirimu mnyama na huyu kamdhoofisha mnyama.
Lakini leo tunachoona katika ulimwengu huu tunachoona ulimwengu huu, Misri imefunga mpaka. Misri imefunga mpaka kwa kuwatii wa Marekani, kwa kumtii Marekani na kuwatii Mayahudi. Wamefunga mpaka wao. Wa Palestina wanahitajia maji, wa Palestina wanahitajia chakula, wanahitajia madawa, lakini Misri imefunga mpaka. Misri ambayo nchi inaonekana kwamba ina Zahar Sharif, ina chuo kikuu cha Kiislamu na ina wanachuoni wakubwa, lakini Wapalestina wamefungiwa mlango, hawana ruhusa, na mlango wameufunga wa Misri kwamba Wapalestina wasipelekewe maji. Kwa amri ya Marekani, kwa amri ya Wayahudi, wao wamekubali wa Misri leo, wamekubali leo wa Misri kuzuia kwamba Wapalestina wasipate maji, wasipate dawa, wasipate chakula, na huku wanapigwa, wanauawa Gaza, wanauawa Gaza. Iko wapi leo ikhtisami? Iko wapi leo katika dunia hii? Wenzetu, binadamu wenzetu, mbwa, mtu kahurumia mbwa, kahurumia mbwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru. Leo watu hata wacha mbwa, hata watu hawahurumii. Leo Wapalestina wametelekezwa duniani, hakuna anayepiga tena kelele, hakuna anayeona kwamba Wapalestina wanafanyiwa sivyo. Tena tunapozungumza hivi, tutazungumza Waislamu, tutazungumza Waislamu. Waliokuwa si Waislamu wanapiga kelele. Leo ukitizama Afrika Kusini, waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanapiga kelele. Watu wa kwanza kuwapandisha, kutoa rai ya kuwapandisha Mayahudi katika mahakama, basi walikuwa ni watu wa Afrika Kusini, wa Afrika tena, wala si Waislamu, wala si Waislamu, lakini katika misingi ya kiubinadamu waliona kwamba kwa hakika Palestina inafanyiwa vibaya. Sasa wa Misri leo wamekubali kufunga milango, wamekubali. Yani sasa hivi tunavyozungumza, Wapalestina wanakufa kiu, Wapalestina wanakufa njaa, Wapalestina wanakufa majeraha, wanafanywa na nchi za Kiislamu, na nchi za Kiislamu zipo. Misri inajulikana ni nchi za Kiislamu. Nchi ambazo si za Kiislamu zimepata maumivu makubwa. Leo Russia, Putin anajaribu kwa kila njia yake awaondoshee machungu wa Palestina, lakini Misri haina habari. Misri haina habari hata kidogo, hawana habari. Katari haina habari, Katari haina habari hata kidogo. Misri kari, Saudi Arabia haina habari, haina habari. Wao wanakula raha zao tu na wala hawaoni kama hili wanalolifanya kuwazuia Wapalestina mahali wakawazunguka, wakawa wanawaua watoto wadogo, wanawaua watoto wachanga, wanawaua vizee, wanawaua vijana, wanawaua hata mpaka wale wanaua, wanaona wao kama wanafanya jambo dogo dogo sana, walakini inda Allah adhim, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni mambo makubwa. Kwa hivyo wasisahau watu wa Misri, wasisahau mashekhe wa Misri. Wameshindwa hata kusema, wameshindwa hata kunung'unika, wanashindwa kunung'unika, hata kusema wanashindwa. Saudi Arabia yani imepoteza ile heshima ya Uislamu, imepoteza heshima ya ubinadamu. Wao walitakiwa wawasaidie wa Palestina, lakini wao ndio wanaotia kufuli ya chuma, yani wa Palestina waendelee, wanaendelea kupigwa na Mayahudi, wanaendelea kupigwa na Marekani, na wao wako pale na bado kwa fikira zao wanafikiria wanafanya mambo madogo, lakini Allah anasema unaweza ukafanya ukaona madogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu yakawa makubwa. Kwa hivyo wajue hawa wa Misri wajue wamefanya mambo makubwa mbele ya Allah. Saudi Arabia ijue, Kuwait ijue, na wengine Qatar ijue kwamba wamefanya mambo makubwa. Tuangalie kwa paka tu, kwa paka tuna mbwa. Tukitaka tujue, maana yake tunaweza kujifanya hatujui, lakini tuangalie nini, na haya yote kayazungumza Mtume. Tuangalie kwa paka na mbwa. Yule aliyemsaidia mbwa maji, kamsaidia na yeye akiwa na tabia mbaya, mwanamke mwenye tabia mbaya ya uasharati, lakini kwa kumkirimu maji mbwa, basi wallahi Allah kamtia peponi. Na yule ambaye aliyemweka paka ndani, paka.
Paka na mbwa, paka kamweka ndani mpaka kafa, Allah kamhukumu kuingia motoni. Kwa hivyo tunasema watu wa Misri, muangalie sana haya mlioyafanya, si madogo, si madogo, hasa ikiwa nyinyi nchi yenu ndiyo yenye chuo kikuu cha Uislamu cha duniani. Na Allah anasema innamal mu'minuna ikhwatun, Waislamu ndugu. Mmesahau Misri udugu wa Kiislamu, Saudi Arabia mmesahau, Qatar mmesahau udugu wa Kiislamu kwa sababu mmeshafadhilisha dunia. Lakini Allah maneno yake yako pale pale, utafanya jambo utaliona dogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni adhimu. Haya hawa tushawaona katika sasa, tunakuja sisi wenyewe, tunakuja sisi wengine huku Ma television yanapiga kelele, ma television yanapiga kelele Ba jamani, wenzetu kule wako ndani ya shida na sisi hatuna uwezo wa kuwasaidia, lakini sasa tufanye dua, tufanye dua. Mashekhe wanasema ndani ya televisheni, ndani ya maredio wasema haya, kila Muislamu achukue muda, achukue muda, achukue muda asome Alam Tara angalau moja. Vioni watoto wa chuo wasomeshwe Alam Tara kwa nia ya kuondoshea wenzetu shida, kwa sababu dua ndio mukhul ibada, ndio bongo wa ibada, na dua inaondosha kadari. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakuweka mpango huo wa ovyo. Leo kama Waislamu duniani watakaa watoto wa chuoni wasome Alam Tara kwa ajili ya Allah awasaidie wa Palestina. Watoto wa chuoni misikitini soma Alam Tara. Siku za Ijumaa watu wasimame, wasimame watu kusali na kufanya na kusoma sura nini madua makubwa makubwa kwa ajili ya wenzetu. Na kila watu, kila watu, kila watu, na kwenye makutaniko ndani ya chuo, ndani ya misikiti, ndani ya makongamano, kila mahali, kila Ijumaa, kila baada ya sala watu angalau Alam Tara moja isomwe kwa ajili ya kuwatakia dafa, kuondoshea dafa albala Palestina, dafa albala Gaza, na wenzetu wa Yemen na wengine, iondoke balaa. Lakini hata hilo la kusoma dua halijaitikiwa leo katika dunia, na pengine lau lingeitikiwa hili la dua, watu wa msikitini kila baada ya swala Alam Tara moja tu basi. Watu hawa waliokuwa kwenye vyuo, watoto wanafunzi wa chuo wakimaliza chuo kizima Alam Tara moja, watu wanatiania kwa ajili wenzetu wakomboke. Lakini Waislamu hata hilo linawashinda, hata hilo linawashinda. Wenzetu wanakufa kiu, wenzetu wanakufa njaa, wenzetu wanakufa wanachinjwa, wanapigwa silaha, wanakufa maradhi na kila kitu. Sisi tunatakiwa kama Waislamu, waktasimu bihablillahi jamia innamal mu'minuna ikhwa, tufanye sura ndogo ndogo tumepewa. Alam Tara jamani, msikitini mkimaliza kila sala someni Alam Tara. Hatuna habari, watu wanasali wanafanya mambo yao, watu wamefadhaika, ndugu zao wanakufa, jamaa zao wanakufa, Waislamu wenzao wanakufa, dunia inaharibika, lakini hawana habari, watu bado wamo ndani ya fadhila zao za kidunia. Kwa hivyo na sisi tutambue, sisi wajibu wetu sisi ni dua. Na kama umesahau kumwombea Muislamu yako mwenzako dua wakati yumo ndani ya shida, basi na wewe ukumbuke hii kutosa kuomba dua unaona ni kwamba jambo dogo sana, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Utakuja kuangamizwa na hili hili. Lakini utaulizwa ni nani ndugu zako wewe. Utakaposema ndugu zangu mimi ni Waislamu, utaambiwa mbona ilikuwa wakati wa Palestina wanauawa na hivi na hivi, nyinyi mlifunga milango wa Palestina wasipate maji, nyinyi mlishindwa hata kuwaombea dua. Sasa leo unatuambia ndugu zako, ndugu wako ulikuwepo, ulikuwaje? Badala ya kuombea dua wewe unashughulika na mambo mengine. Leo natuambia hapa Waislamu ndio ndugu zako, utakwama, utakwama. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na waliokuwa wengine, lakini haya tunawaambia Waislamu kwa sababu aya hizi zinawahusu Waislamu. Utakuja kufanya jambo utaona dogo, lakini mbele ya Allah ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo hatutaki kuwaombea wenzetu dua. Misikiti imenyamaza kimya, haitaki kuomba dua tu, dua tu, Alam Tara moja tu, halafu kunyanyua mikono kumwambia Mwenyezi Mungu, hebu watu, ya Allah, muda umekuwa mrefu, wasaidie wenzetu. Alhamdulillah rabbi, basi imekwisha jambo hili. Lakini wafanyaji wa jambo hili Waislamu wanakwenda kwenye sala, wananusanusa makapeti, halafu hao wanaondoka, hawana habari.
Kwamba ndugu zao wameshaekwa katikati, wananyimwa maji, wananyimwa chakula tena sio kwa muda mfupi, zaidi ya sasa, zaidi karibuni mambo haya yameingia mwaka, watu wamo ndani ya shida. Wewe juu yako unatakiwa na Mwenyezi Mungu dua tu, alamtara moja tu, eh? Ukimaliza kusali soma. Kwa hivyo tunawaambia watu, tunawaambia Waislamu, kama mtaona jambo la kuomba dua ni jambo dogo, mkaona kwamba halina chochote, lakini kosa hilo inda Allahi adhim, mbele ya Mwenyezi Mungu ni kosa kubwa. Kwa hivyo tunasema ndugu zetu, tafadhalini, innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu ndugu. Bwana, leo kuna mambo hapa, kama hukufikiria kiuislamu basi fikiria kiubinadamu, kiubinadamu, kiubinadamu. Leo kiubinadamu, Wapalestina wamo ndani ya dhiki kubwa, watoto wadogo, watoto wachanga waliomo ndani ya matumbo. Ikiwa baba leo mama ana mimba, lakini yeye mwenyewe chakula hana, hebu niambie, ndani ya tumbo, kilichomo ndani ya tumbo lake itakuwa vipi? Itakuwa vipi? Kitakuwa kimo katika hali gani? Kwa hivyo lazima watu wafikirie, wasiwe tu wanafadhaika na dunia, wanafadhaika na dunia, wanakwenda huku na huku, hata kusoma alamtara moja wanashindwa. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, wale ambao watashindwa kuomba, kuwaombea wenzao na bado wakaona wanafanya jambo dogo, lakini wajue mbele ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Kwa hivi tunasema basi mbele ya Allah ni kubwa, na watahukumiwa watu wale Misri waliofanya watahukumiwa, hawa wengine wenzake watahukumiwa, na Saudi Arabia itahukumiwa, tumefahamiana, Katari itahukumiwa na wengine wote watahukumiwa, pamoja na kwamba wao wanaona wanayoyafanya ni madogo. Kwa hivyo tunasema watu watafanya mambo Allah anasema watayaona madogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni makubwa. Kuacha kusoma dua, mwenzako anaumia, anateketea, wewe hauna habari hata ya kuomba dua, hili jambo nalifanya kubwa, la limo ndani ya hisabu na utakuja kuulizwa. Thumma latusaluna yaumaidhin ani naim, siku hiyo mtaulizwa juu ya neema hii. Amani tulionayo ni neema hii, wenzetu tazama wamo ndani ya tabu huko. Kwa hivyo tutaulizwa, na wala hili la kukataa Waislamu kuomba dua misikitini, mashuleni, kuomba dua katika vyuo, madrasa hii, wao wakikataa kufanya hivi wasione kwamba wanafanya jambo dogo. Hili ni jambo inda Allahi adhim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.